So ukishafungua application ya Casandra utakutana na hii interface hapa ambayo utagundua kwamba kuna hii menu mpya imeandikwa biashara imeongezeka hapa. Kwa uta click hapa, alafu utakutana na Molas Lubes ambao hawa hapa ni distributors wa hizi products za Liqui Moly kutoka Ujerumani, ambao uta click hapo then unakutana na baadhi ya products na contacts zao unaweza kuzipata hapo, office location yako ilipo na website yao unaweza ukajaribu kuvisit. Lakini sisi tunakuja kwenye sehemu ya nini? Kununua bidhaa, ambao ukiclick hapa utaona zina load bidhaa zote ambazo zipo kwenye system ya Casandra. Sasa hapa kuna products nyingi sana. Umeona kuna oil, kuna mafuta ya breki, kuna hydraulic, kuna car care products. Kwa hiyo unachagua, lakini unaweza ukatumia hii filter huku pembeni kufanya nini? Kufilter, kuangalia kama unataka nini, kama ni oil kwa ajili ya malori, ni hydraulic, unataka vehicle care product, service, motor oils, passengers, ndio? Gear oil, ATF, kila kitu kipo hapa. Hadi oil za pikipiki na zenyewe zipo. So tuchukue mfano sisi tunataka motor oils. Kwa hiyo tunachagua motor oils, inatuletea oil zote za nini? Za magari ambazo zipo. Kuna Molygen, kuna hii Molygen ziko hapa chini na kuna zingine ambazo fine zipo chini ambazo zinaendelea kuload. Sasa tuchukulie mfano tunataka kununua hii hapa Molygen. Tuna click hii hapa ambayo ni 10W40, ni 5 liter, inauzwa shilingi ngapi? 125,000, ambayo unaweza uka click hapo, una click plus kuchagua kwamba umeselect product hiyo moja. Hapo kuna taarifa zingine unaweza ukapata kama kupata PDF ya jinsi ya kutumia hii oil na nini review zake zingine. Umeona, ambao ukisha click hapo, ume click moja au mbili, una click add, that means unakuwa ume add hiyo kwenye kapu lako. Unasema continue, inakuletea jumla hiyo product kwenye cart yako, unaona 250,000. Unasema continue pia. Sasa hapa unakuja kutupa taarifa za wapi wewe unapatikana. Mfano, una click CS imeandikwa delivery address interlocation, una click hapo, utaona ina load yenyewe automatically ina fine, ita pick location yako, itakwambia exactly uko wapi. Sasa hapa inategemea na how fast your internet is. Unaona internet ya hapa sio, haina speed kubwa sana. Lakini tuchukulie mfano labda imekubali hapo hapo, imeandika Kinondoni, si ndio? Una click next, inakwambia kabisa, unaona distance ni kilomita 10, delivery ni shilingi 6,000. Kwa yenyewe imesha calculate automatically kwamba kutoka mzigo unapotokea mpaka kufikia hapo ulipo kuna distance ya kilomita 10 na delivery fee yako ni shilingi 6,000. Kwa hiyo una click next, unakuja fine, unakuja kuangalia subtotal yako hapo, unaona imekuwa 256,000. Una click continue, unasema mobile payment, order created, pay, unaandika namba yako ya simu ambayo ni 07 55 09 04, hiyo ndio namba yako. Umeona? Pay. Kwa hiyo unasubiri hapa, hii hapo unasubiri push ambayo itatokea kwa ajili ya fine ya wewe kufanya malipo. Umeona? Kwa hiyo unasema bonyeza moja kuthibitisha muamala, unalipay, unaweka namba yako ya siri hapo, ukiclick basi unakuwa umeshafanya malipo na watoto watakupigia simu kuconfirm hiyo order yako na kuambia kama mtu wa delivery fine ameshaondoka. Sasa you can see jinsi gani hizo processes zimekuwa rahisi sana. Hasa sasa hivi that means hata mtu ambaye una gari yako kali, upo Katavi, upo sijui Musoma, upo Geita, unataka product kama hii hapa ya oil ya Liqui Moly, ambayo hii hapa by the way ndio the best performing oil sasa hivi kwenye magari yote ambayo ni ya kisasa, unatakiwa unatumia oil hii hapa kwa sababu cha kwanza ina tolerance kubwa sana ya temperature, tolerance yake kubwa sana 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 ya gari ambazo zina high compression. So kazi kwenu wazee, anzeni kuweka order, tupeni challenge, eh? Tupeni challenge, order ziwe nyingi, alafu tuone kama tunaweza tukapull mzigo. Lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba nyewe mnapata products ambazo ni nzuri, lakini at the same time vyuma vyenu vinaendelea kufanya nini? Kuwa imara. So until next time, I hope you enjoy. Kama hauna hiyo feature ya shop ya Liqui Moly kwenye app ya Casandra, hakikisha una update application yako sasa hivi. Nenda Playstore, Appstore, i update and then unaweza kupata hiyo new feature ambayo ipo kwenye app. So until next time, sayonara.